Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mwambie jirani yako mshike mkono heri ya Pasaka. Na yeye akujibu. Mwambie, niambie na mimi, mwambie na mimi ni wish heri ya Pasaka. Ah, huyo jirani yako. Amina. Na usalimu katika jina la Yesu. Leo ni Pasaka, sawa? Ni maadhimisho au kumbukumbu ya kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Basi chukua Biblia, tusiwe na maneno mengi nje ya hiki ambacho kimetukusanya mahali hapa. Chukua Biblia. Umeshachukua? Tusome kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Mpeni maiki, mpeni maiki huyu msomaji ili kila mmoja asikie, hata walioko kule nyuma. Haya, karibu. Njoo uchukue ya kwako. Njoo usomee hapa. Mpige na picha, amesoma leo madhabahu.
Ebrania sura ya 2 mstari wa 3 nao unasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Bwana Yesu, bariki neno lako, ukatufundishe, ukatuonye, na Bwana ukatuponye kwa neno lako. Tumekusanyika kwa ajili yako na wala sio kwa ajili ya mwanadamu. Na kama tupo kwa ajili yako, basi upo wewe mahali hapa, na tunazinena habari zako katika jina la Yesu, amen. Ule ujumbe wa Pasaka, Pasaka tunaongelea ukombozi. Asili ya wokovu wetu ni pale Golgotha msalabani, ambapo Yesu alibeba dhambi zetu, na maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Kwa alituondolea ile nira nzito ambayo ilikuwa inazuia sisi kuokoka. Baada ya kuondoa ile nira nzito, sasa ametupa uhuru kwamba nimeshawaondolea nira nzito, hilo jiwe nimewaondolea, kikwazo nimewaondolea. Je, nyie mnasemaje? Mpo tayari kurudi katika ile nira au mpo tayari kunifuata mimi niliyoondolea nira? Kwa hiyo kuokoka kwako umesema tupo tayari kukufuata wewe uliyetuondolea nira. Baada ya kuokoka sasa ukawekwa katika darasa lake Yesu Kristo kukufundisha huyu Mungu aliyekuokoa kutoka dhambini ana uwezo kiasi gani, ana upendo kiasi gani, ana nguvu kiasi gani, na ameenda kukuandalia nini. Kwa sasa hivi tunaendelea kuwa wanafunzi mpaka atakaporudi kulichukua kanisa. Amen. Akukute ukiwa hai au akukute marehemu, wewe utaendelea kuwa mwanafunzi sasa mpaka unaondoka duniani. Ndio tumaini lililobaki. Ndio maana sasa utasoma sana, utafanya kazi, lakini utamwabudu sana Mungu. Utadumu katika wokovu, sawa sawa. Sasa neno hili hapa, hili ni la leo. Leo tungeweza kusoma amefufuka Bwana, hayupo kaburini. Unajua kuna watu leo wameshona hadi nguo mpya. Anakuambia za Pasaka, nguo mpya ya Pasaka. Anakuambia don't touch me, today is today. Pasaka. Na wengine Ijumaa hawakula nyama, wanalia nini? Mateso ya Yesu jamani, anasulubiwa leo. Yaani wanalia nyama, wameshindwa kula nyama kisa Yesu anasulubiwa. Sasa wapendwa, Yesu alishasulubiwa miaka 2000 iliyopita. Hayupo kaburini. Sio kwamba leo ndio hayupo kaburini. Yaani Yesu alishatoka kaburini muda. Sio sasa hivi tunasubiri ndio tuna wengine Asubuhi kulitazama kaburi wakakuta malaika amelivika. Na wengine leo asubuhi saa 11 wamejitahidi, tunajiandaa leo Yesu amefufuka. Yesu alishafufuka. Kwa hiyo kilichobaki ambao ni ujumbe mkubwa ni kuyaishi maisha ambao ndio matokeo ya Yesu kufufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo yanayotakiwa kwetu, kuyaishi yale maisha ambayo ni matokeo ya kazi ya Yesu msalabani miaka 2000 iliyopita. Lakini sio kwamba juzi aliteswa na Wayahudi, sio kwamba Yesu, tunaadhimisha kwamba kuna wakati miaka 2000 iliyopita Yesu alijeruhiwa, alipigwa, akafa, akafufuka. Kwa hiyo unatakiwa muda wote uwe na furaha, sio huzuni. Mwangalie jirani yako kama ana huzuni, mwambie wewe ni wa wapi sasa? Maana kitu chochote lazima ukumbuke kila wakati kwamba jamani, maisha yangu kuna mtu alikufa, kuna mtu alijeruhiwa, na akafufuka. Kufufuka kwake ndio kumenifanya mimi niwe hai. Kufufuka kwake ndio kunifanya mimi niendelee kuwa ndio namna hiyo, lakini sio kuendelea kulia, kuomboleza mateso ya Yesu. Alihuzunika msalabani, alilia, hebu acha utoto. Hautakiwi kulia, unamlilia aliye hai. Wewe vipi wewe? Unamchulia tena? Hafi, yule ni Mungu. Yeye alishafufuka. Inatakiwa kukaza mwendo, kudumu katika wokovu, maana kazi aliimaliza pale Golgotha. Alimaliza. Msitunge nyimbo za huzuni mpaka unajimwagia majivu. Yesu alikufa, alikufa. Akitufia sisi hatujafa, yeye alitufia. Tuko huru. Natakiwa tuimbe hapa nyimbo za furaha, nyimbo za shangwe. Kwa nini? Yeye aliyekufa amenifanya mimi niokoke. Kama hujaokoka ndio unatakiwa ujilie, ujililie wewe na nafsi yako. Jamani, sijaokoka, sijaokoka. Unaruhusiwa kulia. Lakini kama umeokoka, unatakiwa mtu wa furaha na shangwe kwamba aliyenifia yu hai ndani yangu na wewe uko hai kiroho. Kama Yesu yuko hai na wewe uko hai kiroho. Mwangalie jirani yako, amekufa au yuko hai? Mwambie uko hai, umekufa kiroho. Sasa huu ujumbe ndio unatuambia kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona tusipojali kile ambacho Yesu alikifanya wapi? Msalabani. Kwa hiyo hapa kumbe tunakumbushwa au tunaambiwa sisi tuwe watu wa kujali. Tuwe watu wa nini? Wa kujali. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, how shall we escape if we neglect so great salvation? Unanielewa? How shall we escape if we neglect? Tutapitaje? Tutaokokaje? Pasaka hii, Passover, Passover ni kuvuka. Passover ni kutoka. Tumetoka dhambini, tunaenda uzimani. Yesu ni mmoja, hajagawanyika, na sisi tuko na Yesu. Kwa hiyo anapokanyaga Yesu na sisi tunakanyaga. Aliyoyasema Yesu na sisi tunayasema. Alivyoishi Yesu na sisi tunaishi. Alikuwa kijana kama wewe katika mwili, lakini hakutenda dhambi, ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo kuna vitu tunavipitia, Yesu alivipitia, lakini hakutenda dhambi. Serious. Tusipojali wokovu, maana yake tutawezaje kupona? Maana yake hakuna mbadala wa wokovu, hakuna mbadala wa Yesu, hakuna mbadala wa kazi ya Yesu msalabani. Wokovu ni mmoja tu, ni yeye peke yake alikufa msalabani, na ni yeye peke yake awezaye kuokoa, na ni yeye peke yake anayesamehe dhambi. Hakuna duniani au mbinguni mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi. Ni Yesu Kristo pekee, mwana wa Mungu aliye hai, ndio amepewa uwezo huo wa kusamehe dhambi, wa kuokoa. Ndio maana mambo mengi unaweza ukafeki, unaweza ukafeki miujiza, ishara na maajabu.
Zingaombwe, lakini wokovu huwezi ukafeki, tabia huwezi ukafeki. Ndio maana umefanikiwa katika yote. Kwenye wokovu hakuna feki. Nyeusi inajulikana nyeusi, nyeupe inajulikana nyeupe. Amua kuwa mweupe kama Yesu katika jina la Yesu. Wokovu ni mmoja na Yesu Kristo ni mmoja. Kwa hiyo tuache dharau kwenye wokovu, tuache dharau. Jana tulikuwa tunaongea na mratibu wetu, tunasema mbona watu kwenye matukio yenye kuipa raha miili wako very sensitive kuliko mambo yenye kuipa raha roho. Tulikuwa tunaangalia mfano CASFETA Yudo waliandaa bonge la tamasha wakafanyia kule CAG, na walichukua karibia vyuo vyote, walijaza ukumbi ule mpaka ukutosha, sawa. Lakini waliokuja kwenye kambi hapa, mimi nilikuwa ndio toka nifike juzi nilikuwa nauliza tawi fulani hivi na hivi, nikakuta hawafiki hata 100. Yudo mwana CASFETA wako kama 400. Lakini waliofika kwenye kambi niuliza hapa, wangapi? Hebu simame. Yudo, simame. Hawa CASFETA nzima ya Yudo waliofika ndio, yani hawa ndio, sio kwamba walikuwa na mapesa mengi eti muda wao ulikuwa tunatosha, hapana. Ile nidhamu, kuneglect kinyume chake ni nidhamu, kwamba wao ndio wamesema tutawezaje kupona tusipojali, tusipothamini mambo kama haya. Wakasema na mambo mengine takiwa niende nyumbani angalau nikashughulike. Wakasema hapana, kuna jambo letu CASFETA Easter Conference, wakakimbia. Lakini leo hii kuna watu ukienda Yudo Mkulu unakuta wamelala mabwenini, mwana CASFETA. Naomba mketi, asante sana. Lakini leo hii ukiitisha kongamano linaitwa la kusifu na kuabudu, hey, watu watakushonea na suti, watakuja hapa wamejipanga, wamejipanga, wameweka vitu, nakwambia, wako nakwambia ya leo, nakwambia hapa pana waka moto leo, hapa tunasafisha leo. Step zitakazochezwa hapa zinapigwa humo humo, za nani, za Zuchu, za Diamond, batani humo humo, wanajichanganya humo humo. Utafanyika kigoda na meza ya wachawi wewe, utapigwa paradise wewe, utapigwa na pepo wewe. Tena zikikupanda wewe, pepo tukeme, tunazishtua kama huyu, zinakubamiza bamiza ili na alama ya utovu wa nidhamu, ili tuseme huyu ndiye aliyedharau wokovu. Neno linasema tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Kama tutadharau wokovu namna hii, hakuna msaada mwingine, hakuna kupona, hakuna kuokoka, hakuna kuendelea. Tunatakiwa tumheshimu Kristo, tuheshimu wokovu. Hata ukinuna hujaanza wewe. Kwanza sura yako yenyewe ya msamaha wa Yesu, unaishi kwa neema tu. Hata ukitununia utafanya nini sasa? Utafanya nini? Mbona hata katika ulimwengu wa roho tuwezi na katika ulimwengu wa mwili tuwezi. Amua sasa. Sisi tunataka upone, upondeke, utoke kuwa beberu uwe kondoo. Makijana kila ambassador anatongoza, anatukana, anadhulumu. Wewe ni ambassador wa wapi? Wa kuzimu. Ambassador wa Yesu amevaa chapa za Kristo. Ndio maana Paulo anapoacha kuwa balozi wa shetani anakuwa balozi wa Yesu, anabadilika. Wanamwambia wewe si ndio ulitutesa? Wewe si ndio ulitesa kanisa? Leo inakuja anasema sema nini? Kelele. Sasa sikilizeni, nawapasua nawaambia. Kwanza leo mtu asitamishi. Mwili wangu nimepiga machata ya Kristo, niacheni. Paulo anasema nimepiga machata ya Kristo, nimebeba alama. Nilikuwa mwenye dhambi, sasa hivi sio mwenye dhambi. Nilikuwa mchafu, sasa hivi sio mchafu. Msinihukumu kwa matendo yangu ya jana, nihukumuni kwa matendo yangu ya leo. Hiyo ndio kauli ya watu waliokolewa. Wanatakiwa watembee wakiwaambia watu kwa matendo na kwa maisha yao kwamba mimi yule yule ni Mele wa jana katika mwili, lakini kitabia ni Mele mwingine kabisa. Nimeokoka, nimetubu, nimeachana na dhambi. Jana uliniona nilikuwa mpenda dhambi, sasa hivi sio mpenda dhambi, nimeokoka.
Na mwilini mwangu nimebeba chapa za Yesu Kristo. Amua kuokoka. Wokovu sio mchezo. Wokovu ni garantia ya maisha. Mungu ameandaa mazingira ya watu kumtumikia na kuishi maisha yake kwa ajili ya uponyaji wa kanisa la taifa. Lakini watu wenyewe wako wapi? Tusipojali wokovu mkuu namna hii, huu wokovu ambao Kristo ndio mwanzilishi, alafu kathibitishwa na wale waliompokea akawafanya kuwa watoto wake kwa matendo na miujiza. Tusipoujali huo wokovu, huwezi kukwepa kuwa shoga wewe. Huwezi, unakwepea wapi? Huwezi. Yaani wewe huwezi ukadharau wokovu ukategemea kuzaa matunda mema. Hamna. Utakuwa ni shoga na uko kanisani. Bwana Yesu asifiwe jamani. Bwana asifiwe. Ni shoga. Huwezi kukwepa kuwa ni sagaji. Tena kweli mwenyekiti la wasagaji. Kama ukidharau wokovu, umekaa hapo bila kuambia dharau wokovu, utakuja kuniambia utakuja kuwa mwenyekiti wa wachawi wewe. Utatesa. Ndio wao wanaotesa na wanatukana Biblia hata kwenye mitandao. Oh, Biblia ni kitu gani? Kwani wewe ni Myahudi? Yesu alikuja kuokoa ulimwengu, sio kwa Myunani, sio kwa Myahudi. Wote waliopokea aliwapa uwezo, aliwafanya kuwa watoto wake. Wote Wayahudi wakimpokea wanaokoka, mataifa wakimpokea wanaokoka. Sasa tunaletea habari za kipuzi, eti wewe ni Myahudi, wewe ni Mlawi. Angeongea na Wasukuma leo ungetuambia wewe ni Msukuma. Hoja nyingine ni dhaifu kabisa. Watu wameamua kumtumikia shetani. Lakini nikwambie siku zote shetani ni yule yule, hajawahi kubadilika. Yule yule toka mwanzo alilipinga kanisa. Hata wakati wa serikali ya Kirumi, wakati wa Rumi aliwapinga kanisa mpaka wakawa wanachinjwa, wakawa wanachomwa, wanafanywa ili kanisa lisiwepo, walokole wasiwepo. Lakini kwa kadri ambavyo kanisa lilivyokuwa likiteswa, ndio uamsho na nguvu ilikuwa inazidi na watu kuokoka ndio wanazidi. Ndio maana uwezo wa kuta mlokole anakaa kwenye TV na mtukana, yaani wametutukania Biblia na kwambia tunaandamana, tunatafuta maisha yako wapi? Sisi Mungu wetu hatetewi, anajitetea, na watoto wa Mungu wanatetewa na baba yao. Haleluya! Maana haya tunajua ya mambo yameasisiwa katika ulimwengu wa roho, yameasisiwa na baba yao Shetani, akawawezesha watu kuja kuchafua kanisa na kuambia unalichafua damu ya Yesu inalitakasa, unalichafua damu ya Yesu inalitakasa. Sisi hatuchafuliwi, bado tutaendelea kunukia. Ukiamua kuokoka utanukia. Wakikupumulia Yesu anapiga perfume yake, kwa sababu tulimchafua jana tukajua ananuka. Waliona Yesu ukiwanukisha, Yesu anawapulizia perfume. Ndio maana hatujitetee ubio wetu, tumekunja sura na kuambia tunaandamana, wanachafua Biblia, wanatusema vibaya, wanasema hakuna kuandamana. Sisi tunaandamana kwenye magoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye magoti. Lakini wanaoandamana kwenye magoti ni wale wanaojali wokovu, sio wale wanaojaza vitu tu, tumejaza kundi kubwa. Alafu Yesu akirudi sasa hivi unashangaa wanaenda watu 20. Wengine walikuwa wapigaji tu. Wapo kwenye kambi, lakini message usiku ina boyfriend. Pia vipi? Poa, Jumapili namaliza nakwambia, yani nilivyokumiss yani. Ndio tunamaliza hapo mchana tunaondoka. Wazazi wanajua uko kambi lakini kuna appointment. Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Tutaponaje tusipojali wokovu mkuu namna hii? Amua kuokoka. Usilegeze ukakaa hivi. Wokovu ni kuamua. Nimekwambia uende automatic, ni maamuzi. Unashindana na dhambi sio kwa nguvu, bali kwa kufanya maamuzi kwamba Yesu alinifia mimi, nimeokoka. Dhambi nitaziona, nitakutana nazo, nitakana wenye dhambi, lakini nimeokoka. Mwili utaongea, utasisimka, utaona, lakini umeokoka. Na kutokutenda dhambi maana yake ni kujizuia. Jizuie kutenda dhambi. Yaani mheshimu Yesu na umthibitishie wewe ni wa thamani kuliko hiki ninachokiona, ninachoonyeshwa. Ni kweli mwili unanitaka nifanye hivi, lakini wewe Mungu ni wa thamani, si